Watu wameahidiwa milioni 600 tumeiacha hapa. Sawa, watu wameahidiwa hela kule Mwanza, watu wameikosa. Naamini hiyo hela walioahidiwa Tabora wataikosa. Zidi watani zetu walioahidiwa milioni 20. Wakawagonga hapa, wakawachia debe tatu za asali na manundu kibao, wakawa wanashindwa hata kulamba ile asali, wakaondoka zao. Lakini naamini sisi tunavunja gala, tunachukua debe tunazozitaka sisi za asali. Zikiwa 1000 tutachukua 1000. Kama tunataka tuchukue 2000 tutachukua 2000. Naamini pointi tatu ni lazima. Yaani sisi tumeanzisha huu mwendo msimu huu ubaya ubwela, hataki kuachwa mtu salama. Hataki kuacha mtu salama. Unajua jana Simba wakati wanafanya sabu ile, anaingia Mukwala, watu wakaanza kusema sasa hii ndio vipi? Hizi roho mbaya hii. Watu washapigwa goli ngapi hizo? Goli 4 lakini bado tunafanya sabu. Za nini? Na kweli alivyoingia tu muda huo kaenda kupiga free header kamba chuma ya 5. Yaani kuonyesha kwamba sisi tumezamilia ubaya msimu huu. Hatutaki masiala. Au ukileta watoto na sisi tutakuletea Wakongo ili wakapambane na watoto.
Bwana, kuna trending ambazo zinazozidi kuendelea na kuhusiana na usajili wa uraia wa wachezaji wa Singida Black Stars. Wachezaji watatu tayari wamekwisha kukamilisha na ni Watanzania wenzetu tunavyoweza kuzungumza kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao taarifa kama ilivyotoka. Simba ameenda kupeleka ombi la wachezaji 9. Pengine labda katika kauli hii na kuizungumzia hili, mnasemaje wana Simba na kile ambacho kimefanyika dhidi ya Singida Black Stars?
Sisi tunaamini nchi yetu ni nchi ya amani, na binafsi sio hao tu, wapo ambao waliweza kubadilishiwa uraia na wapo katika ardhi ya Tanzania wanaishi, wakiwemo nje ya wanamichezo. Muona bwana, wanaishi kama kawaida, kwa sababu ni nchi ambaye inapendwa na kila mtu ambaye anatoka taifa tofauti kuja kuishi Tanzania, anavutiwa na kuishi Tanzania. Tanzania unajua hatuna vitu tofauti. Umeona eh? Kwa hiyo maana amani ipo ya kutosha, na ndio maana wengi wanataka kuwa Watanzania. Kwa hiyo si binafsi kama watakubaliwa kule kwenye uhamiaji, hakuna shida. Wakubaliwa wataishi Tanzania. Na Simba wameona kwamba kuna mwanya kumbe upo, na wachezaji wetu wanatusumbua, wanataka uraia, na wakaandika barua kupeleka sehemu husika. Kwa barua yetu kule sehemu husika itafanyiwa kazi. Maana nao vile vile wakitimiza vigezo watapewa uraia. Kwani hao waliopewa uraia si wanaonekana wametimiza vigezo kwa muda mfupi tu? Na hawa pia naamini watatimiza vigezo tu, watapewa uraia. Kama kapewa John na Juma atapewa. Au wote sio Tanzania?
Kama kapewa?
Kama kapewa John na Juma atapewa. Sawa, John ni Mkristo, Juma ni Muislamu, lakini wote wanaishi kwenye ardhi ya Tanzania. Umeona bwana, na dini zote hapa zipo hizo. Kwa hiyo binafsi wote ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo watapewa wote uraia. Mimi naamini barua iliyoenda Simba wachezaji 9, naamini hao kama jambo liko sawa sawa watapewa uraia na wataendelea kuishi Tanzania, na sisi msimu ujao tunaenda kuleta jeshi lingine jipya la kimataifa. Hiyo Simba ndio itakuwa ya moto. Hapa tulipo sasa hizi kama Barcelona au Real Madrid. Sasa kama ndo tunaleta jeshi lingine jipya msimu ujao na wale tayari washabadilisha uraia washakuwa Tanzania, itakuwaje? Sitakuwa sasa hiyo kazi ya Morocco atajua yeye sasa. Akuchakue wewe kwenye national team yake, hiyo sasa haijalishi. Sasa lengo letu wabadilishe kwa uraia wao wa Tanzania wenzetu basi. Habari ya national team sasa hiyo haituhusu. Hilo jukumu la benchi la ufundi la timu ya taifa. Yeye na mwenzake Juma Mgunda na wenzake huko kina Kiemba kina nani, wao ndio watajua sasa. Kina Julio. Nani aje? Aje kuongeza nguvu kwenye national team yetu. Sisi hiyo haituhusu. Tunachojua sisi wale tayari watakuwa Watanzania, wanabaki hapa kama Watanzania wasaidie Simba yetu ili ifike nchi ya ahadi. Alafu sasa msimu unaokuja mapema tunaangalia wachezaji kutoka Uingereza, Spain huko, sawa Ujerumani. Tunataka watu waje hapa waje kufanya kazi. Hatutaki masiala sasa hivi. Sisi tumeamua ubaya, yani ubaya utamfikia kila mtu. Na tunajua kabisa ukimuona chura anapiga kelele, niliwaambieni, ukimuona chura anapiga kelele, ujue yupo karibu na maji. Kama maji hamna chura umsikia analia. Hasa anafurahia nini? Chura kumwona analia ujue anafurahia maji. Yaani anaongezeka pale alipo maji madogo atakayeongezeka yawe mengi aogelee vizuri.
Lakini wakati anaondoka kama aliwaambia, wakati anaelekea Morocco kule ambako draws zinafanyika leo, aliwaambia kwamba mnapiga kelele, mnataka kwenda nyinyi timu kubwa mnataka kwenda kufanya ukinzani na timu ndogo, hamuone kama mnajivunjia heshima katika hili
Timu ndogo timu gani?
Singida Black Stars.
Singida ndogo. Kwani timu kubwa ni timu aina gani? Kubwa sio umri. Kubwa ni timu ambayo inaweza kushindana na vilabu vingine ambaye vipo vinasajili wachezaji kwa gharama kubwa. Mtu ananunua wachezaji national wachezaji kutoka huko kimataifa 12. Sasa utasema hiyo timu ndogo. Timu ndogo inaweza kusajili wachezaji 12 wa kimataifa. Wewe niambie, Namungo wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Tabora wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Tanzania Prison wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Kagera Sugar wana wachezaji wangapi? Lakini kama angalia Singida, sikasajili 12.
Sasa nyinyi hamuone kama Simba ni kubwa? Kwa hiyo Simba mna maana Simba ni kubwa kuliko Simba ni ndogo kuliko Singida.
Simba ni wakubwa wenzetu kwenye ligi hapa.
Ni ndogo kuliko Singida.
Hata sasa hivi ukiangalia wao wako nafasi ya ngapi? Si wapo kwenye top 4. Sasa utasema timu ndogo. Nitajie hizo timu nyingine ambazo hazina usajili wa wachezaji wa kigeni 12. Wapo kwenye top 4 nani nitajie?
Simba ona wenzenu wamenyamaza, Young Africans lakini
Ndio maana nimekwambia ukiona timu ipo kwenye top 4, sawa? Alafu ina wachezaji professional, yake ni kubwa hiyo. Haiwezi kuwa ndogo alafu ipo kwenye top 4. Sawa? Coast wapo top 4.
Awamu.
Wapo pale? Mtibwa Sugar wapo?